Is one term.
This man.
What do they have? We have, I as Roots Party, we have not seen it apart from sitting down. Wana divide nchi, huyu atakuwa prime minister, huyu atakuwa nini, alafu in the afternoon Ruto must go. Fair enough.
Continue.
Na ukienda kwa two term, now what have they done?
Ai, mwathani.
Corruption, looting from the country, killing innocent kids. I don't want to be associated with a vehicle whose driver is reckless. Otherwise, we shall have an accident. That's why we are in no term.
Oh my
Roots Party, no term. We are on our own. We are driving our own vehicle. Last election, I was number 3. Let me remind you.
Si mliona juzi Kindiki kanaruka ruka hapo nako kama a baby oryx. You know? Kananyimwa hata microphone, kanasimama hivi kama unashindwa haka, ni kama kaswara kamepotea huko msituni. Lakini hii yote sarakasi inafanywa hivyo ndio msahau mambo ya gharama ya maisha.
Excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the sleeve cylinder of the engine, to the piston and the rings. And the vehicles within 3 months will start having a slow knock. Eventually, engine zote za magari ambayo itatumia mafuta Kasongo amelete zitakuwa na knock. As we speak, kampuni ya Kasongo amelete mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur.
Kandarasi tumetengeneza. Yes.
There is Nyasore High School, which I'm going to convert into a Ganja University. To conduct research. We can produce these things here. We can have hemp, grow weed, and utilize weed into cheap fuel and move on.
And smoke it in between, or?
Well, those who want to smoke, I'm not, I've never smoked.
You've never smoked?
Yes, but I will smoke when I take over. What I'm talking about...
Edwin Sifuna.
That's a young man who is coming up well. I spoke with him today, and let us encourage him. If he wants to run for president, let us all run and see who Kenyans will choose. He has a future. Babu Owino has a future. Caleb Amisi has a future. These people are telling Kenyans, look, this is the direction we need. Orengo has a future also. But these other fellows, they are also good. But sitting in a conference room, tunakaa, tunagawanya nchi. Huyu atakuwa prime minister, huyu atakuwa nini? Alafu in the afternoon mko kwa rooftop. Mnatukana tu.
What about Matiang'i?
Matiang'i, I've tried even to approach him. But remember, during the election, Matiang'i had threatened to put me in jail. Only the minister. When I spoke about weed, he issued a statement saying, hii mti ya bangi tutaweka ndani, naenda wapi? And the following day I told him to shut up. And I said, I'm running for president. He was just an appointee. And if I won, I'll put him in jail. So we don't, but I'm willing to speak with him.
Rigathi Gachagua.
Rigathi is a leader, but I don't agree with him either because of tribal stuff. I'm not here to come in the arithmetics of tribalism. I need proportional representation.
Simbo, Simbo, Simbo.
Si ati Wakikuyu ni wangapi? Mlima ni watu gapi? If he wants to have Mlima as a country, the constitution allows. We can go for referendum. Wakitaka kuwa na mlima yao, wakate, wawe na republic, because we are tired. I am personally tired of Rigathi's rhetoric. Kabila yetu, kabila yetu. When is Mijikenda going to be a president in this country?
Let us have proportional representation because Kenya belongs to every Kenyan.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Kama alivyosema.
I was brought up by the Kikuyu community. I was brought up by JJ Kamotho. He paid my fees. Njiru, the late Njiru. Nathan Kahara is still there. He can attest to the fact that he used to release me every...
What do you think of the united opposition?
Well, there are our colleagues. Whatever they are doing, they have not involved me. They never call me. After Raila's death, Raila was my hero. Raila is the one who used to make me sit on that table. These fellows never liked me because to them, I was a madman. To them, I was a bank smoker. To them, unajua sikuwa na chochote. I was not an MCA. I have never been an MP. I was never a women rep because I never changed my sexuality. I was not even a senator. So they were like, huyu naye anasema nini? And because of my popularity on the streets, they never wanted me to come in. After Raila went, kaniacha. What do I do? Apart from Kalonzo. Kalonzo is very reasonable. I love Kalonzo. Kalonzo will...
Is your uncle?
You touch Atwoli, you touch me.
Come on.
Atwoli is my brother, my mom's brother. They are cousins.
What?
Yeah.
Oh, please.
That's where you see this stamina comes from. That family.
Who's that?
So guys, for those of you who don't know, the proposed finance bill is being passed to law tomorrow, Monday, 25th May, 2026. And I have done my due diligence. Ndio hizi notes hapa. Wacha tuzipitie haraka haraka nikwambie why you should reject Finance Bill 2026. Got it? Tuende kwa VAT ama value added tax. The new ones, these are new ones. Digital economy taxation. Yani wamejaribu kutax vitu zenye ziko on the digital platform. Unajua tunashinda kusema tunatoka from analog to digital, and most of these things in the digital platforms were tax exempted. But this government has said, no, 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 we need to collect from everyone wena. So wana tax money transfers, payment processing, payment gateways, software and digital platforms like Netflix and Spotify. I also want Kenyans to note this, that tax inataxiwa to companies, but companies will not accept to take taxation. Na wewe unaendelea kulipa the same amount of money you are paying for a Netflix subscription. No, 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 no. They will pass it down to you, the consumer. So, nani atalipa in short? Ni Kenyans.
To all respect. Kuja usalimie watu. Kuja ugote hata watu mzae.
Ama ulipewa kakitu?
Walai.
Jeff Koinange alimuuliza vibaya.
Ah!
Maandamano ya Thika Road inakujanga masaa ya jioni.
Masaa ya jioni.
Ikishatoka tao.
Sasa saa hii watu wanaenda huko na hapo watarudi.
Huku leo huko hivyo. Kuna time last year. Hiyo time ya Gen Z. Na unajua walikuwa wanapora watu hapo Riverside.
Hii jeshi yote ya Githurai ndio inafika na bado inakuja.
Jeshi ya Githurai nayo ndio fire.
Wameanza.
Junior, nakupenda mimi. I love you, Junior.
Mazee, si mtu atafute Sifuna huku nje bana, amwambie kuwa tumeboeka bana. Juu hizi shati tulibuy, hizi shati za Mimi Ndo Sifuna, hizi shati za Linda Mwananchi, hizi shati tulinunua, hizi shati ni za field. Na saa hizi ndo time ya field. Unaona? Hao wengine wakiinject huku kwa mafuta, sisi tuna inject huku kwa Mimi Ndo Sifuna. Sasa Sifuna na Linda Mwananchi, jamaa. Msituweke kwa manyumba hivi. Wacha wengine wa inject huku kwengine, sisi tuna inject huku kwengine. Sifuna, mtu atafute Sifuna, mwambie tumeboeka. Tuko lonely saa hizi. Tuko lonely. Tunataka tuingie field.
Nyi mko sure Kenya inakuanga inchi kweli? Mko sure Kenya inakuanga inchi? Like sasa tukianza kuclassify mainchi, Kenya itawekwa hapo ndani? Like let us say we are categorizing countries. Mko sure Kenya itahesabiwa hapo ama itahesabiwa kama planet? Juu mimi vitu mi huona zikifanyika hii Kenya yetu, like na feelingi it is like a continent on its own, it is a planet on its own. Juu mimi vitu hufanyika hapa Kenya mi sijaiona kwa nchi ingine. Na nchi ingine wakijaribu hiyo upuzi, wakijaribu kutuimitate, wao kuisha. Mimi nawauliza, Kenya tunakuanga nchi kweli? Na sasa hawa watu nawauliza aje? Niko na swali lingine.
What if sasa wakipata skin disease? Hizi ni rangi wamepaka. Okay. Ehe. Nasikianga causes of cancer zingine ni hiyo nini, hiyo rangi umejipaka. Wale mlisoma biology tena hawapumui, inaitwa nini, skin inaitangwa aje? Layers of skin, kuna dermis, epidermis, sijui nini ingine. Hazipati kupumua vizuri. Okay, it's okay. Pakeni kabisa. Pakeni kabisa. Na hata huku Nairobi tunawamiss. By the way, mkuje, mtembee town, tunawamiss vibaya sana. Like, that is art. That is creativity. We are missing you in the streets. Are we together up to there? Yeah, we are missing you so much. Tokeeni huku kwa streets, mitaa.
Tribalism will not thrive in Kenya. Aro, kuna watu wanapigia Anaconda kura ati ndio Kikuyu ateseke. Hii ukabila hii mmeiweka kwa roho kabisa, si ndio? Ati unapigia Anaconda umrudishe, ati huyu ndio huyu aumie. Bana, uzuri mnaumia nyinyi wote, mnaumia nyinyi wote. Aro. Kichapo na wachapa ninyi wote, ni vile tu mnachotewa huku huku na huku na bado nini andaota bado tu mnaumia kuumia. Aro. Hii ukabila hii mtaimaliza hii. Hii sisi ni maGen Z ndio tutaenda kuimaliza hii. Aro. Ati huyu ana he. Ati mimi napea tu Ruto Kikuyu wasione kiti. Hiyo uchuki yenye mko nayo hiyo hiyo hiyo. Ndio sijui mlikuwa mnaitumianga mpaka mkafanya sisi kama Luhyas tumeishi kuwa support, tumesupport Raila hizo siku zote. Alafu nyinyi mnatoka tu na ukabila na ujinga na njaa mingi. Mnajua kusema ati vile mnaweka huyu ati ndo ati Kikuyu iteseke. Tribalism will not thrive in Kenya. Aro. Keep that in mind. Na sisi kama maGen Z tunaenda kufagia nyi wote. Hakuna mambo za kubakisha hapo. Iwe ni wenu ama iwe ni nani, sasa kujua kiongozi sugu anaenda.
Let everybody deal with your own MP kwa sababu ya hii finance bill. We shall not keep quiet anymore. Kila mtu aongee na MP wa kwake, apitishe hiyo finance bill yake na familia yake, lakini sio finance bill ya Wakenya. Ni hayo tu kwa leo, na kwa sababu tunasemanga mnaona kana kwamba iwezekani, tafadhali msikubali finance bill ipite taifa hili la Kenya this time round.
Wase hapa hivi Kenya nyinyi mnaona tu nyie nani anza kuwa president mzuri. Juu pia sasa tena sometimes pia mnafaa tena hata muangalie hata nyinyi nayo, eh? Msipende mtu anaongelea side moja tena sana, eh? Msipende mpenda mse mwenye anaweza ongelea kila pahali, eh? Sio place tu moja mtu anaongelea place tu moja, hapana. So hiyo inamaanisha aje mtu akiongelea place moja sana? Hiyo si poa. So si tunataka mse mwenye anaweza ongelea kila pahali, mtu ako ready kutetea wananchi, yani mtu mwenye amechukua tu yani wananchi wote tu kama watoto wake, unaget, anaongelea kila pahali kama vile mzazi anajuanga ako na watoto wangapi, vile huwa anawaserve chakula equal, unaget. Sasa hivyo sasa ndio inafaa tupate mse mwenye anza tuongoza hivyo, equal, kila place anaangalia, si unaangalia tu side moja peke yake. Sawa, mumeget hapo najua.
Ile maandamano inakuja sio kama ile ya finance bill. Kama hiyo ndo mnangojea, mumeuma nje, mko nje kabisa. Saa hii it will be a political takeover. Najua muelewi juu nyinyi ndio politicians, hamuelewi. Tutakuja kuwatembelea, wacha njaa ishike vizuri, tutakaa kuwagotea, tutakaa kuwagotea. Wacha leo inakaa jokes, hiyo siku itakuwa serious, alafu ikipita miezi 2 3 itakuwa jokes tena, itakuwa ndani.